Jina langu naitwa Salamu Ramadhani Abedi. Kwa klabu ya Yanga, performance yake ya mchezo uliopita ulikuwa ni mchezo mzuri, walionyesha kiwango kizuri. Kwa kweli marekebisho ni madogo yanayohitajika kuelekea mchezo unaokuja, lakini ninaamini mwalimu ataongeza kidogo kulingana na performance ilivyoonekana na wapinzani wake walivyo. Naamini akifanya marekebisho madogo madogo tu yanayohitajika, tutavuka hatua inayofuata. Al Merrikh, nadhani mwalimu baada ya kuwasoma kwa dakika za kipindi cha kwanza aliweza kuwasoma wapinzani wake kwamba wapo katika shape gani, wapo katika shape ya kujilinda, basi naye akafanya mabadiliko kuelekea namna yeye alivyowasoma, basi akaweza kupata matokeo mazuri. Walionekana katika mfumo wa kujilinda zaidi kuliko kwenda kushambulia, na yeye akaongeza katika njia za ushambuliaji kwa kutumia winga wa pembeni na kuongeza washambuliaji mbele, pia akaweza kufungua beki yao na ikaweza kupata matokeo mazuri zaidi. Hawa watani bwana, wao na wao ni kujisahau kidogo, lakini hawajacheza vibaya sana. Pia na wapinzani wao waliokuwa wamekutana nao kwa wakati ule, na wenyewe walikuwa wamejipanga. Kwa hiyo na wao wanahitaji kujipanga zaidi ili kusudi angalau wawazidi kete kidogo, ili kusudi waweze kuvuka hatua inayofuata. Ila wakiendelea kuwachukulia watu wa kawaida, na wao wamejipanga, wanaweza wakajaribu na wao kuwasumbua ili kuweza kufika hatua inayofuata. Wachezaji wetu ni wazuri, injinia amefanya vizuri, usajili ni mzuri, uongozi umejikita vizuri, umesajili vizuri, wachezaji wako vizuri. Kikubwa ni kuongeza juhudi zaidi na kujituma zaidi. Pia mimi ninaamini waje sio Ahly, sio waje Mamelodi, naamini tutavuka na tutafika, malengo yetu yataweza kutimia.
Mchezo wa Yanga ulikuwa vizuri. Mchezo wa Yanga ulikuwa vizuri, Al Merrikh ni vizuri na Yanga ilikuwa vizuri zaidi kuzidi Al Merrikh. Ndio maana tuliwafunga. Kwanza kocha. Kocha yuko vizuri, ana mbinu nzuri. Alafu wachezaji wa Yanga wanajituma, alafu wachezaji wa Yanga wana quality sana. Wanajituma, wanajua boli yani. Ndio maana Al Merrikh alikufa pale. Mimi nakwambia tukiingia makundi. Sisi tunaingia makundi. Hao Waarabu wale wanasemaga Al Ahly sijui nani, wale mpigaga Simba goli 5, hapa watakuwa wanapigwa nje ndani. Wazungu wale Waarabu wale wanamsumbuaga Simba wale. Tutakuwa tunapiga nje ndani. Piga nje ndani, tunaongoza point.
Kwa nini unajiamini kiasi hicho?
Mimi lazima nijiamini. Yanga naikubali sana. Yaani Yanga pale, yani pale Yanga kuja kuona mfunga Yanga, labda ukate kibali cha kutoka dunia nzima kuingia Tanzania. Yaani dunia nzima ukate kibali uingie Tanzania pale. Ndio Yanga utakuja kuifunga. Lakini tofauti na hapo watapigwa nyingi watu yani, nawaonea huruma sana. Simba na wenyewe wamepita. Wamepita, lakini Simba wakija kucheza kama vile wanataka kujiachia sana kufunguka. Wale wakaja wakawaweka kama goli moja au mbili. Yaani Simba watanani wanaweza kuhangaika sana kurudisha matokeo. Lakini cha kufanya watulie, washambulie kwa kushtukiza, wafunge goli moja. Kwa sasa hivi wana ushindi, wanafuzu na wenyewe Simba naona wanafuzu. Lakini kwenye makundi Simba wakiingia naweza wakachukua pointi moja au mbili. Natamani Mamelodi, Al Ahly au Pyramid. Kwa sababu watu ndio watamani sana, wajifanya eti ni magiant ya Afrika, wanajua kupiga boli. Natamani tukiingia makundi sana nao.